Mkuu wa wilaya ni kutokuwa na maodi ya wanaume, maodi ya kina mama, japokuwa tuna maodi ya mama na mtoto, tuna jengo la upasuaji na vifaa vipo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunashindwa kupasuliwa pale kufuatana na maji bado hayajakamilika. Tuko chini yako, tuko chini yako wanawake, tunapata shida sana na wewe barabara kama ulivyoiona, wanawake tukiwa wajawazito kutoka hapa mpaka Ilembo tunapakiwa kwa pikipiki, lakini tukishapakiwa kwa pikipiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufuatana kwamba pale pana huduma inaendelea kutolewa, na katika huduma zile pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatuna mochwari. Lakini nawapongeza sana wenye viti wa vijiji pamoja na watendaji wao na wananchi kwa ujumla. Mochwari inaendelea kujengwa, imepigiliwa, lakini hatuna jengo la kufulia. Vifaa vipo, mashine ya kufulia ipo, pamoja na filiza la kuwekea maiti zipo, ila tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa heshima na taazima, hata kama ni kwenye fungu lako lile la familia yako, hivyo vyote itakavyokufaa, tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa heshima na taazima, naomba nipige tena magoti japo kuwa umenisimamisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kwa ridhaa yako, kwa chochote angalau na sisi tuseme Chuachua alikuja kwetu, alitutengenezea jengo la kufulia, kwa sababu jengo la mochwari wanawake watu wote tayari tumeshaanza kuchangia na tuna uhakika tutamaliza. Mheshimiwa Chuachua, tunakupenda sana.
Tuna ujenzi wa mochwari bado tunaendelea na jengo la kufulia nguo bado hatujalianza, lakini tumeona tumalize kwanza shughuli moja halafu ndio tuanze shughuli nyingine, lakini bado tuna uhitaji wa majengo mengine yako pale. Nadhani umepita umeona, lakini kuna maeneo mengine ambayo huwezi kuifikika, lakini kwa niaba yako wewe, kwa kuwa umefika Santilya, sisi tunaweza tukafikika kwa maelezo. Moja, tuna ujenzi wa zahanati katika vijiji vyetu vyote 10. Nina ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Itizi, Sanje, Jojo, Mpande na Songole, na vijiji vilivyobaki zahanati zingine zinaendelea na ujenzi. Lakini kuna zahanati ambazo zimefika usawa ambao hata kesho na wewe hata leo tukienda utaambia watu hao wapate huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina jiografia kata yangu ni kubwa. Huduma inayotakiwa kutibiwa kituo cha afya, tunatibu watu wa Ileje na watu wa Rungwe wanakuja kupata huduma katika kata yangu ya Santilya. Kwa jiografia zahanati ziko mbali. Kwa na matumaini yangu kwamba kwa kuwa DMO yupo, basi nikuombe DMO zahanati hizo nilizozitaja Itizi, Sanje na Jojo, ambazo zingine ziko Mtambaa Panya, zingine zina uwezo zikafunguka mapema kulingana na population ya watu na shida za watu zilizo katika maeneo hayo.
Barabara ambazo TARURA hawajazitembelea na kufanya upembuzi katika kata hii, maelekezo ni kwamba nendeni mkazione barabara hizo, mkazitembelee ili mziingize kwenye bajeti kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Rais upande wa TARURA kwa mara ya kwanza kabisa tangu nchi hii imeundwa ametoa fedha nyingi sana. Lengo lake kubwa kwanza kuwagusa wananchi wa chini kabisa, lakini lengo lake la pili ni kufungua njia kwa ajili ya kilimo biashara. Ndio maana ameweka fedha nyingi kwenye upande wa barabara ili kufungua njia za kwenda sokoni, wakulima hawa walio mbele yetu waweze kupata nafuu ya kufika kwenye masoko yao. Sasa serikali inaendelea kutoa fedha kwenye eneo hilo, lakini jambo muhimu kuliko yote, wananchi wanataka barabara zipitike, barabara zichongwe. Na ile barabara ambayo umeeleza kuhusu lami, TANROADS watapata maelekezo, kwa sababu ni barabara kubwa inayokwenda kufungua uchumi wa wilaya yetu ya Mbeya. Ni barabara kubwa sana, na daraja lililotajwa tutaliona wakati tunarudi, ili tuweze kuwapa maelekezo vizuri watu wa TANROADS.
Kuhusiana na miradi ya maji pia tumepata majibu, lakini maelekezo ya karibu zaidi ni kwamba RUWASA fanyeni kadiri mtakavyoweza. Kuweka maji kwenye kituo cha afya ni kipaumbele, ni kipaumbele. Ni afadhali kuangalia maeneo mengine yakawa yanachelewa kidogo, lakini sio kwenye kituo cha afya. Kituo cha afya ni kipaumbele. Hawa wote hawa na sisi wote hawa tunategemea kupata huduma pale. Kama kwenye kituo cha afya hakuna maji, maana yake hakuwezi kuwa na ufanisi wa kutoa huduma. Lakini sambamba na hilo, nimetoa maelekezo pia halmashauri ifanye kadiri itakavyofanya wakamilishe jengo la kuhifadhia marehemu ama maiti, maana sisi wote ni marehemu watarajiwa. Sasa tunajifikiria wenyewe kwanza, si ndio? Maana unapojenga lile jengo usije ukafikiria kuna mtu unamjengea, unajijengea mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nimeona pale nikatafakari, nikasema da, hii ni nyumba yetu, hii ni nyumba yetu, ni muhimu sana, kwa sababu serikali tayari imekushaleta fedha na tayari imekushanunua vifaa na nimeambiwa jokofu lipo. Maana yake sasa kwa hatua iliyofikiwa, halmashauri ikamilishe jengo hilo kwa umuhimu wake, ili tutakapoitwa tuweze kuhifadhiwa kwa urahisi.